You are my soulmate.
Hatimaye tunaendelea na sehemu yetu ya 11 inatoka ndani ya Super Bullet Family, kitu hiyo wanakiita My Kids and I. Ni habari ya Super Bullet Family, tunazidi kusonga mbele zaidi kupa burudani safi sana. Haya sasa, kama kawaida tunazidi kukufahamisha ili kupata burudani kama hizi, basi fika katika ofisi safi za Super Bullet Family ambazo zinapatikana ndani ya Bukoba. Lakini pia basi unaweza ukampata mambo anamuita King Nyamane ukiwa Bukoba Migela pale utampata vyema zaidi na pia utapata burudani safi zaidi. Lakini ukiwa ndani ya Karagwe, kumbuka kufika pale Kiaka utapata burudani safi kutoka kwake na utaenjoy burudani zetu ziko katika kiwango cha HD. Namba zetu za simu ni 0768007860 ama 0744762102.
At all.
Utapata burudani safi zote zipendazo zaidi. Season za Kikorea, Kichina, Kihindi, action movie Nigeria na zinginezo kibao.
He was my son too, so why are you taking it personal?
Basi advertiser matukio tushaweza kuyapitia katika sehemu ya 10. Tunakumbushwa zaidi ili tuweze kusonga mbele katika sehemu ya 11.
Are not mine.
Mwanamama anasema wale sio watoto wangu.
Chikwesili, what has
Chikwesili, kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Tell me. I deserve to.
Ambia huyu ndo mtoto aliweza kubaki, mtoto wangu.
You and your kid stressed me to
Wewe na watoto wako ndiye mliweza kunifanya ikawa na stress mpaka nikapoteza mtoto wangu. Episode ya 11 tunazidi kusonga nayo mbele zaidi. Mwanamama yuko katika chumba chake pale anatengeneza nywele. Wakati huo alifika Anaberi, alimletea chakula.
What is it?
Nini?
Food, Mom.
Chakula. Inabidi acheke.
Food.
Chakula.
I'm not your mother.
Alafu mimi sio mamako.
Yeah, mother.
Well, I am not.
Nimesema mimi sio mamako.
Who is my mother?
Sasa mamangu ni nani?
I have time for you, right?
Sina muda wa kukuelezea zaidi, umenielewa?
You can take the food and go.
Chukua chakula chako utoeke hapa.
Right? Take this food up.
Fanya haraka. Mwanamama amegeuka kuwa simba humu ndani. Basi kipindi hicho upande wa pili binti ambaye anamuita Cray yuko hapa anajisomea, anapiga hesabu zake haziingii akilini. Wakati huo akawa amefika Michelle.
I'm reading how to prepare jollof
Basi yuko hapa anajaribu kujiandaa kusoma soma vitu kama hivyo.
anymore. I heard Nigerian jollof rice is the best in the whole world. I doubt that. It may be true, or don't you want it to be true?
Basi akiwa anafundishana pale, mara ghafla akawa amefika pale Anabeli.
Mom sent me away.
Ambia mama amenifukuza. Amenifukuza mimi pamoja na chakula.
The dog.
Ambia kikweli namchukia huyu mama. Namchukia kweli.
Chloe, F.
Ambia Chloe, usifanye kitu kama hicho. Sema hapana.
Has to stop.
Maana tunajitahidi kuweza kufanya kitu kizuri afurahi, lakini inakuwa ni gumzo humu ndani.
We're tired.
Tumechoka bwana. Kila mmoja kichwa inauma. Tutafanyaje sasa? Basi baada hapo leo mtaalamu alikuja na chakula kizuri safi. Katio mke wake ndo anaingia.
Sweetie,
Sweti ambia karibu, leo tumeandaa chakula nzuri, kwa hiyo karibu tuenjoy pamoja.
we've been waiting for you. Come and join us.
Not interested.
Dad, what's up with that lady?
Rigoma. Ambia lakini mwanamke gani huyu? Ha?
She's your mom.
Ambia lakini mamako.
As a lady, okay?
Umeelewa? Hebu mheshimu mamako huyu.
As mom.
Ambia hapana, sio mamangu. Alikuwa ni mamangu zamani, lakini kwa sasa sio mamangu. Amekuwa ni mnyama humu ndani.
I wish you can just go.
Tunajaribu kufanya kitu kizuri aweza kufurahi, lakini hataki.
Let her leave.
Hey, hey.
Heli tu turudi kwa Arei.
Okay?
Ambia hapana, hapana, hapana. Msifanye kitu kama hicho.
Your wife.
Watoto wanamzungumziaga Arei, Arei. Kila siku wanamzungumziaga Arei. Sasa huyu Arei hata sisi wenyewe hatumfahamu. Sijui ni nani. Watoto waligoma na kula.
Pizza.
Kwa nini umegoma hata kula? Habari za huyu mama wao wa kambo humu ndani zimewachosha. Aliwaonyeshea upendo mara ya kwanza wakampenda, kwa sasa hataki kuonyesha upendo tena. Jamaa yuko katika mtihani mzito.
Now you finally succeeded in pissing them off. And now they hate you.
Ni muda mrefu sasa umeshaweza kupita mpaka imefikia hatua nachukia sasa.
Really?
Kweli eh?
As much as I hate you and them right now.
Chikwesili,
Chiko sema.
I have been patient long enough, hoping that you will snap out of this madness. What is wrong with you?
I'm fed up.
Yeah, jamaa jaribu kumbembeleza, maana ameamua kuchukua muda mrefu sana, imeshindikana. Amekuwa ni mtu wa huzuni tu kila siku.
Look like he was made by your mystery woman.
What are you talking about?
Mbona inaonekana kama umeshaweza kupata mwanamke?
I'm not blind or dumb.
Mimi sitoweza kuwa kipofu kwa hilo. Mimi sio kipofu.
And what did you do? You jumped into another woman. Don't take me for a fool. I know what I'm...
Unataka kunifanya mimi ni mpuuzi eh? Mimi sio mpuuzi.
Finally gone mad.
Ina maana unanilazimisha. Kila ambacho chakifanya unanilazimisha.
But I'm not going to sit here and allow you to accuse me of infidelity.
You're yelling. You want to hit me?
Unataka kunipiga? Basi nipige.
Hit me, Oscar!
Nipige Oscar.
Chikwesili, you're pushing me.
Chikwesili, unanilazimisha.
Pushing me.
Unanilazimisha. Unalazimisha nifanye kitu ambacho sihitaji kukifanya.
Snap out of this madness.
Acha kunifanya nisifanye kitu ambacho sitarajii kukifanya. Kwa watoto walikuwa wakisikiliza kile kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Sasa ameanza kuleta sababu zingine ambazo zina maana. Tumbo lake bado linauma. Maana ndo mtu pekee ambaye anaongoza kwa ajili ya stress. Haya sasa. Haya. Eh bwana. Beni hatari zaidi ya danger. Basi tukirudi kwa huyu mwanamama ambaye wanamuita Nigel.
Ene ene. Look.
Ene. Hebu niangalie. Huyu mama mnene huyu.
Ah!
Lucas.
Lucas.
This one way you just come here now.
Nini? Asubuhi asubuhi umekuja hapa kufanya nini?
Just say na credit for night.
Au umekuja tena hapa kukopa chakula, si ndio?
Abba now, ene.
Ah, hapana bwana.
I mean, you don't forget.
And so?
Ina maana umesahau. Kwa hiyo nini?
They go. I know they sell credit.
Naomba uondoke. Ondoke, mimi sio mpishi wako bwana. Hii ni biashara.
Wetin happen eh? Even if na half
Na nikiondoka, ha.
Small. Half plate. Na half plate oh.
Nikupe kidogo, kidogo.
Make your friend no call.
Ambe bwana, mimi ni rafiki yako bwana, nitakuletea na wateja wengine. Sema mpuuzi kweli kweli. Yaani umezoea kuwa unakuja unakula hapo na nzurumu, halafu nikupe kitu.
Put me for mortuary or else I go disturb you for sleep.
Me manager. See, ma tell you.
Ambe sikiliza, mimi utembee na mimi enejo.
Mona die to
Puuzi kweli kweli wewe kijana wewe.
wait for outside.
Au unatoka uko na mawazo yako kipuuzi tu unakuja uniambia mambo ya kipuuzi puuzi hapa afu nikupe chakula.
Family head.
Nikupe chakula mtu kama wewe.
Na because of God now I want do am.
My sumptuous ene.
Ala. Ati?
What's be that one now?
Unamaanisha nini? Unanishika? Eh?
From where to where now? Now food because of my nyash can't touch.
Yaani unataka ule chakula changu na mimi kunishikashika ovyo ovyo. Alimng'ata. Mbavu kweli kweli, una adabu. Piga huyo, vijana wa siku hizi hawana adabu.
If I catch you for this shop,
Sasa mpuuzi kweli kweli. Nisije nikakuona hapa.
see me see wahala.
And I just kill somebody.
Azome mfundisha.
Vijana wana hata adabu hao. Au kuja kupata chakula alafu unaita mazoeazoea unamshika mtu makalio yake. Puzi kweli kweli wewe. Ni shauri. Basi tukirudi upande wa pili, leo mtaalamu alikuwa ametoka na wanaye. Ameenda kuemeemea huko vitu kutoka kule shopping. Sasa inabidi warejee nyumbani. Maana huko nyumbani imekuwa ni shughuli. Familia maelewano hakuna.
You know, I know.
Nafikiri kila mmoja amenunua kila anachokitaka.
Incomplete.
I know you miss your mom. You wish you.
Najua mmemisi mama yenu.
Anymore.
Ambia hapana, tujamisi mama yoyote.
No longer our friend.
I wonder what's...
Sisi tunataka tuende tukaonane na marafiki zetu huko.
You don't have to hate her.
Ambia sikiliza, msije mkamchukia. Acheni kumchukia. Yuko katika kipindi cha huzuni.
What
Anasema hata kama kipindi cha huzuni, kwa nini anatuchukia sisi? Sisi tumemfanyaje?
Eat your snacks. Huh?
Ambia sikiliza. Hebu kuleni chakula bwana. Huku upande wa pili mwanamama Chekwesili kwa sasa anaamua kukunja kile cha kwake, anahitaji kuondoka.
Back to where I was before I came here.
Naenda kule nikweza kutokea
Understand?
kabla sijafika hapa.
Why?
Kwa nini?
Obvious reasons.
Which is?
Haujui sababu? Ipi?
Hey kids!
Watoto. Haijua huenda watoto wamemzingua. Basi akawa amewaita wale watoto, sema angalieni mama yenu.
To tell me why.
Hebu niambie kwa nini?
Let her go, Dad.
Mwache aende, mwache aende.
Please, Mom, think about it.
Lakini tafadhali mama, fikiria kuhusu hili.
You can come back.
Ame mama, tunahitaji urudi.
Bother.
Ame jamani, hebu mwacheni. Michelle si ndo mkubwa.
I won't even think about it. Oh,
Na sihitaji kufikiri kuhusiana na hili. Niacheni niondoke hapa. Niwaache nyinyi pamoja na baba yenu. Nyinyi ndo chanzo kikubwa kwangu mimi.
replace me with.
Umenielewa? Chekwesili, lakini kwa nini unafanya kitu kama hichi?
Delusional right now.
Na maana unaamua kuondoka eh?
You, okay? And you need to cast out whatever demon this is.
I say, hichi ni kitendo cha kishetani ambacho nakifanya.
You now
Ambia mimi ni demon, shetani.
a demon.
Poa.
Let the demon leave.
Acha mwache shetani aende. Let demon leave.
Chekwesili.
Dad, a mystery woman. Are we gonna have another mother so soon?
Oh. Haya bwana. Familia imebaki kama jinsi ilivyokuwa zamani. Imebaki na huzuni mkubwa.
Aloy, open the gate.
Fungua geti. Aroye. Oga.
Oga. Oga, there is something I want to tell you.
Kuna kitu nataka nikwambie.
But I want to talk to you. Let us talk this thing.
Nataka nizungumze na wewe kidogo.
Oga, I want anything wey bite like that to make you call a mosquito or bed bug. Eh? If Chikolo ya
Anasema labda jaribu hata kuelekea kule hospitali, ajaribu hata kununua mtoto ampatie Chekwesili, amtulizie hata mawazo kwa sababu mtoto amekufa.
at you are now
Huenda atakapoweza kununua mtoto kule hospitali, basi Chekwesili anaweza akapata ile furaha kwamba mtoto anaye.
I don't want to talk.
Ambia sielewi unachokizungumzia kabisa.
Something wanna. Listen,
Huenda hata ndio itakuwa ni ushauri wangu.
you wanna or you
Maana kwa sasa amechanganyikiwa kweli kweli, haeleweki. Kwa anachukua maamuzi mengine ambayo hayastahiki. Yaani amekuwa ni simba humu ndani. Watu tunakula vibao, anakuambia ni hatari.
face in this life.
Amechanganyikiwa kweli kweli.
Even God in heaven now, he don't see your heart, and God knows that you be a good person, even though you were up, but God knows that you.
Mtu alikuwa ni mzuri, kwa sasa si mzuri tena. Amekuwa ni mtu ambaye haeleweki humu ndani. Simba haambiriki.
No.
Ame basi sasa nimekuelewa. Fungua geti hapo.
Yeah, I think what you need now.
Fikiria kuhusiana na hilo, fikiria.
No, no. Don't bother, okay?
Hebu nifungulie kwanza geti. Achana na mambo mengine. Nifungulie kwanza geti.
Okay. Thank you for suggestion.
Basi sawa kunisikiliza. Ah. Ni kizaazaa, ni kimbembe hicho.
Lovina, I did not come here to argue about an already made decision of mine. So please.
I know you won't listen to me.
What is there to
Basi siku za kufuata
respect my decision? I'm done.
Levina leo alimuita Chikwesili. Anahitaji kumshauri lakini Chikwesili amekuwa ni mgumu kuelewa. Anasema naheshimu mawazo yangu.
If that is not enough reason to you, then so be it. But please, Hapumaka.
But what is it?
Lakini nini hichi?
Is it that happened?
Kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu? Eh?
So I
Binti anasema nimechukua maamuzi hayo. Na niache nichukue maamuzi hayo niliweza kuona na stahili upande wangu. Nianzishe maisha mengine mapya.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Please, ma.
Tafadhali.
Not quarreling. I'm only showing concern as a friend. That's all.
I appreciate, but no thanks.
Basi kwa watoto napo ndio wamepata njaa, akaamua kuandaa mikate yote pamoja na maji. Michelle anagawa maji kwa wadogo zake. Ameandaa mikate pale. Maji ni akorogea sukari tu mambo, ili mradi tu ngome iwe tamu. Afu ipite pite hapo kwenye koromeo ili njaa itulie. Nini tena?
Michelle poured me hot water.
Asema nimwagia maji.
I didn't know when it happened.
Hapa jamani.
I'm sorry.
Samahani, ni bahati mbaya tu.
For me to make the tea.
Sasa nini mnachofanya? Inabidi mtengeneze chai. Asema kidogo njaa imetuuma, kwa hiyo kutengeneza chai ikawa ni kuchelewa sana.
But it's my duty as your dad to do that. Okay?
Huu ni wajibu wangu, hebu acha nifanye hivyo.
I don't need you getting
Mmenielewa?
But Dad, we used to make noodles for ourselves, remember?
I know you make noodles for yourself, but from now,
Najua hata nyie mnaweza mkafanya, lakini kwa sasa nipo mimi, inabidi nifanye hivyo.
Not now, okay?
Lakini si kwa sasa.
Okay, baby, I'll make you scrambled eggs.
Haina shida, acheni niwatengenezee chakula. Umeelewa?
Sit and eat it.
Haya, acheni kula vyakula kama hivi.
Okay? Just eat.
Sababu wamelazimisha, taka wapige tu. Pige tu maji yamekorogea sukari. Basi wapige na mkate. Fumwamba elekee kule jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Hasa mawazo, kichwa inauma. Huwezi amini. Unajua kama mwanaume ameshaanza kupitia vitu kama hivi, lazima tu utapata stress za hapa na pale.
Do you know that
Babako ameagizwa huko na kuambia ni shughuli, anakuja hapa na mbwembwe nyingi kibao.
Common beans and plantain, you had the whole ajangbadi they buy today.
Well, did you get the food?
No,
Umetoa wapi chakula? Nini?
You know, say you
Azani nikitoa kule mtaani baada ya kukaa hapo kwa muda mrefu nikaona
say, oh, that sense.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu nahisi njaa inaniuma, nikaamua kufuata kile chakula.
11:59, 1 minute may not.
Nikaangalia ni muda kama saa 7 hivi na 58 hivi.
It's your turn. You came here.
Unataka kuniua eh? Nitaleta chakula cha ovyo ovyo unaleta hapo kwa ajili ya kuwapatia watoto wangu.
Shut your mouth.
Eh? Funga mdomo wako.
It was almost your turn. You abandoned it. You came.
Toa chakula huko ovyo ovyo unaleta humu ndani. Unajua leza kupatia chakula?
That I'm
Ambayo tatizo ni njaa, sema kaa kimya wewe.
I will stab you. And you will answer me.
Okay, Oga.
Unataka na watoto waniache wafe?
Well,
Basi sawa, naomba nisamee kwa hilo kwa sababu hayo yote ni matatizo ya njaa. Tumbo alivumilii. Shangaa napata hata asazi hapa kwa kutokula wanakula. Maana hapa ndani imekuwa ni kizaazaa.
Give me the flask.
Nipatie hapa. Leta mfuko. Ara.
Open the gate.
Fungua geti. Jamaa ilibidi akatafute chakula kwa ajili ya wanae. Haya, alichukua hotpot, alielekea kwa mama ntilie kule. Kwa Nasema fungua geti.
I said open the gate.
Puzi mkubwa ni aje? Haya, basi mwamba alienda kutafuta chakula kwa mwanamama huyo anamuita Enejo. Na Enejo. Pishi mzuri kwenye ule mtaa.
Hello.
Hey.
Hi.
Oh, Oscar mteja wangu, karibu.
I can see you're busy.
Yes, oh.
Yaani uko busy, sema ndio nasafisha safisha, wateja wamemaliza kula hapa.
For another person go enter.
Well, do you have rice?
I get rice. Beans dey.
Kuna wali upo, mabaki wali maharage.
Okay.
Yeah, with
Basi niwekee hapa.
plantain, beans and a lot of meat.
Niwekee na maharage ya kutosha na rosti. Basi mwanamama ilibidi
Mama.
Kati watu wanakuja pale wanampenda sana huyu mwanamama, ni mpishi mzuri sana. Pika chakula unakula mpaka unapenda, lakini sio katika migahawa ya huko Bongo. Mtu anajali tu hela unayompatia, lakini hajali afya kwa mteja. Chakula unakula haina hata ladha.
Everything I thought
Ipo ipo tu unakula kutimiza njaa, lakini haina faida yoyote.
Some other time, okay?
Okay, bye.
Basi chenchi inaweza kubaki tumia.
All right.
Amempenda bule huyu mwanamke, anajua kupika sana, anajua kumjali mteja.
And rest.
Jamani, nipatie nini? Anasema tupatie wali, patie wali na roast hiyo.
Okay. Oh.
Siri ya mama ntilie ni kuwa msafi tu na kujitahidi kupika. Hiyo hakuna uchawi wala nini, wateja wanakuja wenyewe. Haya, basi tukirudi upande wa pili kwa watoto wanasafisha safisha huko jikoni kwanza. Maana naona mko vizuri eh?
Wow, I'm impressed.
Mmeamua kunisaidia. Hao watoto wa siku hizi wamejua kazi.
Hey, you don't need this.
Maana wametambua kwamba wao ni wa kike, lazima wafanye kazi.
Yeah, I'm sorry.
Poleni sana kwa kuchelewa.
But Dad, we're enjoying it. And she taught us a lot.
Ungana pamoja nasi.
Sisi tunafurahi tu tukifanya kitu kama hichi. Ina maana kwamba sio kwamba tunachukia.
And when we're done,
Ambaye nimewaletea chakula kizuri leo, inahitaji muenjoy.
Let's go.
Twendeni.
Hey.
Hey, acha kuwaza. Njoo hapa mwanangu. Anabeli anawaza, inabidi muishi kikomando. Oscar shughuli zake zote zimeshaweza kusimama kwa sasa, hafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kulea familia sasa, kuwalea watoto wadogo. Kila kitu kimeshaweza kuvurugika. Haya basi, alipoteza matukio tena kuyapata katika sehemu ya 12. Watoto waliweza kupewa kile chakula.
Wow.
Wow.
Well, I never knew gluttony had become a trait amongst my girls.
Oh, Dad, we're enjoying it.
Asema tumefurahi kweli kweli.
You always want.
Yaani chakula kitamu hiyo dada Yesu umetoa wapi?
And we want more, Dad, we want more.
Yaani chakula nzuri watoto wanakula, nakwambia ise.
Come on, Mitch.
Wewe umetoa wapi? Eh? Come on Mitch. Hebu kula bwana.
No mystery woman, okay?
Anataka muone huyu mwanamke anaweza kupika hiki chakula.
Stella.
Ndio basi ni shida.
She must be a good cook.
Inaonekana ni mpishi mzuri eh?
Please, please.
Tafadhali. Tunataka tumuone bwana. Tafadhali tumuone.
Then employ her as our new cook.
Ah. Ukienda twende wote, sema hapana.
Enjoy your meals.
Basi hebu kuleni chakula bwana. Watoto wanakula hiyo chakula mpaka wanataka wamuone mpishi, huwezi amini. Lisha kukutokeaga wewe mama ntilie. Kibo. Ni katika sehemu ya 11 wapi tunaendelea katika sehemu ya 12. Tunaunganisha juu kwa juu katika sehemu ya 12 katika picha safi hiyo. Kitu na kita My Kids and I kutoka Super Bright Form chini ya mwamba, na huyu ni Macravo DJ kama kawaida, anazidi kupa burudani safi. Lakini big up sana kwa mashabiki ambao wanazidi kunipa mkono zaidi na kuifanya Super Bright Family izidi kusonga mbele. Nami nasema sitaweza kuangusha zaidi, taendelea kuwapatia vitu vizuri zaidi na zaidi kadri vitu vinazidi kutoka zaidi, basi hata mimi pia nitaendelea kuwapatia vitu safi vinafundisha, vitaelimisha pia. Karibu katika sehemu ya 12. Kitu inakuja hapo.